Kesi ya Mbarikiwa tumeshakata rufaa, tulipata hukumu, tumekata rufaa, na kama nilivyoeleza tuna hoja tunazotaka kuziwasilisha. Hoja ya kwanza, yule ni mtuhumiwa wa kwanza kwa mara ya kwanza, kwa hiyo lazima kifungo uangalie kiwe na leniency. Kitu cha pili, kanuni ya ufungaji kwenye makosa ya jinai, kunapokuwa na adhabu na adhabu, kifungo cha adhabu na kifungo cha faini, unaanza kwanza na kifungo cha faini ndipo unapofuata kifungo cha adhabu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kuna mambo ambayo hayakuwa sawa sawa, na vile vile Mbarikiwa hajafanya kosa. Hakuna kosa linalosema operating unregistered society, hakuna hilo kosa kwenye kifungu cha 26(1), hakuna hilo kosa. Hilo kosa, na kazi ya mahakama sio kutunga makosa, kazi ya mahakama ni kuvindicate au kusimamia au kutekeleza sheria. Sasa ukiangalia kifungu cha 26(1) hakina hilo kosa, lakini vile vile ukiangalia kifungu cha pili cha sheria ile ya mashirika ya kijamii imeeleza bayana kwamba mtu unapokuwa ukikisoma pamoja na kifungu cha 8 cha sheria ya mashirika ya kijamii kinaeleza bayana kwamba mtu anapoanza ule mchakato wa usajili wa taasisi za kijamii na mchakato wake ukaishia katikati na bado kuna rufaa, huwezi ukamshtaki au ukamfungulia kwa kuoperate unlawful society. Yule mtu amejaza fomu zake, nimeziona na hazijapingwa, ziliingia mahakamani. Kuna mgogoro, ameomba kuonana na waziri, haijapingwa na haikupingwa document hiyo, na wala ile society kikosi kazi hakijawa declared unlawful, kwa sababu ana declare society kuwa unlawful kama haikusajiliwa ina operate kiuni ni rais, ndio sheria inavyosema. Sasa wajibu wa mahakama, mahakama ina haki ya kuamua vizuri au kuamua vibaya. Sisi wajibu wetu ni kukata rufaa mahakama ya juu ili tupeleke hoja zetu, tuziargue mbele ya mahakama, mteja wetu apate haki. Tumeshafanya hiyo kazi, tumesha lodge toka juzi, zimeshaingia. Tunatarajia labda kuanzia Jumatatu mchakato unaweza ukawa umefika mbele zaidi na mapema tukamsikiliza, na ninaamini kwamba mteja wetu atapata haki.